Kenga na hizi ni habari za taarifa kuu. Nambari yetu ya rafa ni 20374. Katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na hata YouTube tunapatikana at Look Up TV. Andamana nasi hadi tamati. Kenya inaadhimisha miaka 23 tangu watu zaidi ya 200 kufariki katika shambulio la kigaidi lililofanyika tarehe 7 Agosti mwaka 1998. Hii ni baada ya magaidi kulipua jumba la ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi. Shambulio lilibadilisha maisha ya zaidi ya watu 4000 wanaoishi na makovu ya majeraha kutokana na kisa hicho. Tarehe ya leo, manusura na wale waliopoteza wapendwa wao walikutana katika ukumbusho, na hii hapa simulizi ya baadhi yao.
Tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 1998, tukio la uhalifu lilibadilisha maisha ya watu zaidi ya 4000 lililofanyika katika ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi.
Sawa.
Miaka 23 baadaye, walioathirika kutokana na tukio hilo la uhalifu wanakutana tena kwa makumbusho ya kuombea wale walioaga dunia. Angeline alikuwa anafanya kazi karibu na jengo la ubalozi wa Marekani wakati tukio hilo lilimuacha na alama mwilini na mwingi wa majonzi lilipotokea.
Sijui hiyo mbomu alipiga hii kichwa, sasa sijui ilipea kitumbo namna gani, hata mimi sijui ni nini. Nikasikia uchungu kwa tumbo, kakuja kazi, nikasema tumbo naniuma, tumbo naniuma, tumbo naniuma. Sasa tumbo naniuma, kwa hospitali ilikuwa hapo juu, wakanipeleka hospitali, kupeleka hospitali kupimwa, kumbe huyo hakupimwa vizuri. Nikasema ai, tumbo naniuma, mimi nasikia kama hali yangu si mzuri. Kuja kuangalia, wakanipeleka hospitali ilikuwa hapa nini, hapa town, kapeleka hapo hospitali town. Huyu daktari kanipima, akasema huyu hali yake imebaki kidogo, kimbiza upeleke Mater. Nikaenda Mater. Mimi nasikia pressure, saa ingine nasikia kisungusungu hivi. Hata kama mimi natembea na gari sana, natoka tu kwa gari naandala kidogo ndio natoka. Hasa maumivu nasikia kwa tumbo na kwa mguu, nini kwa kichwa na kwa mguu.
Akiwa na miaka 2, Rosemary Wanjiku alimpoteza mamake kutokana na majeraha aliyopata, huku yeye akiachwa na alama mwilini. Akisimulia kisa chake, Rosemary anasema kwamba tukio hilo lilimuacha na majeraha ambayo imemwathiri hadi sasa.
Alikuwa nauza nguo huko Gikomba. Sasa tulipofika hapa hivi, hapa bomb blast ilifanyikia, gari yenye tulikuwa tumepanda ikalipuka. Watu walikufa, sisi tukapelekwa hospitali Kenyatta. Sasa tukaanzia matibabu. Nilikaa hospitali juu nilifanyiwa operation mbili kwa kichwa na uso na uso na kichwa. Alafu sasa nika take 21 days kama sijisikii. Alafu sasa ndio nilijisikia kwenye niko after 21 days.
Kilio chao miaka 23 baadaye ni kama huishia sikio la kufa, kwani wanalilia msaada wa matibabu. Ni siku ambayo itazidi kuwahuzunisha, kwani wengi wao waliopoteza wapendwa wao, na ukuta huu umeandikwa majina ya wale waliopoteza maisha yao. Edgar Wabwire, Look Up TV, Nairobi.